Tuwajue wanaotutawala, maana wanaotutawala wametutengenezea mfumo. Ndugu zangu, vita imerudi. Nikisema vita imerudi, itakuwa naongea kwa akili ya kushikiliwa. Vita ilikuwa inaendelea, na aliyetuthibitishia vita ilikuwa inaendelea ni Trump mwenyewe. Kwanza kabisa, napenda ni wajibu baadhi ya watu wanaoniambia nachelewa kufanya uchambuzi. Ni kweli nachelewa kwa sababu mimi sio mtoa habari. Habari utazipata, lakini uchambuzi si unachelewa. Unajua tulilelewa na media za aina moja, manake kote ukipita wana lugha moja, hawawezi kukutoa kwenye kile walichopanga kukujaza wewe. Sasa raha ya uchambuzi ni kwamba utapata kwa yule, kwa yule, kwa yule, ukweli utaupata tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nachelewa kwa sababu mimi sio mtoa habari. Tuelewane kwanza hapo. Kwa hiyo kuna wengine wanakasirika. Sasa ndugu zangu, vita haikusimama, ila tulilazimishwa kwamba vita imesimama na Trump, lakini baadaye akaja akatuambia mwenyewe kwamba ceasefire maana yake ni kumpiga adui yako kidogo kidogo. Hiyo ndiyo maana ya ceasefire kwa tafsiri ya Marekani. Sasa lakini ceasefire maana yake ni nini? Kwa neno lilivyo ni kusimamisha mapigano. Sasa hebu vaa viatu vya Iran, unaipata kauli ya Trump kwamba ceasefire maana yake ni kumpiga adui yako kidogo kidogo. Vaa viatu vya Iran. Ni kitu gani kinachoingia kwenye akili yako? Manake Marekani inabidi awe ananipiga kidogo kidogo na Israel inabidi aendelee kumpiga Lebanoni kidogo kidogo. Hiyo ndio tafsiri aliyotupa Trump. Hiyo ndio raha ya kupata hawa wachekeshaji kwenye ngazi ya uongozi. Hawajui kucontrol maneno yao. Safi sana. Kwa nafikiri Joe Biden angekuwa rais angeteleza kiasi hicho. Sasa mimi kama kamanda mkuu wa vita Iran ninavyoipata sentensi hii kutoka kwa adui yangu, ananiambia moto na uendelee, vita iendelee rasmi. Mimi nilitii tafsiri ya neno ceasefire kama alivyoniambia, ili tuwe tunaongea tuelewane. Kumbe yeye maana yake ni yeye kuendelea kunipiga mimi kidogo kidogo. Kwa hiyo usiumize kichwa, vita haikuwahi kusimama, bali tulilazimishwa kwamba vita ilisimama. Turudi nyuma ndugu zanguni, tumelelewa kwa kudanganywa sana. Mimi huo ndo maana nikiwa naongea naongea kama vile nimekasirika, kwa sababu nawaona wale walionidanganya, naziona zile media pendwa zilizotudanganya. Kwa hiyo wale tulikuwa tunahubiri ceasefire, Trump alituambia kuna kitu kinachoitwa ceasefire. Ceasefire ni pale napigana na mtu simwezi, kwa hiyo inabidi nimwambie tulia, nikupige kidogo kidogo, wewe usinirudishie. Hiyo ndio tafsiri ya ceasefire. Sasa Marekani anapigana na nani? Yeye anafikiri anapigana na Iraq au Libya au Vietnam. Anafikiri Iran inaagiza bunduki kutoka China au Urusi. Iran inazalisha. Nimewaambia katika historia ya taifa la Marekani hawakuwahi kupigana na taifa kama Iran. Alafu sijui kama vile wanajizima data kwamba Iran anavyowaambia tulijipanga kwa zaidi ya miongo miwili, kwa sababu tulijua nyie lazima kituo kinacho cha mwisho kabisa ni kwetu, kwa sababu vita zote za Marekani za miaka ya karibuni kuanzia 2000 na kuja mbele zilikuwa ni za kuua matawi ya Iran, inajulikana. Sasa akishamaliza yale matawi yote ya Iran ndo anakuja kwa Iran mwenyewe. Je, inawezekana? Sio nyepesi kihivyo. Iran ni superpower. Kwa hiyo upashe kujua tu, hata kama ingekuwa ni mimi Iran, kauli ya Trump ya tarehe ilikuwa tarehe 4, tarehe 4, tarehe 5, kati ya tarehe 4 tarehe 5, kwamba ceasefire ni kumpiga adui yako kidogo kidogo, hata kama ni mimi lazima ningeamsha majeshi. Kwa hiyo haijaisha mpaka iishe. Kingine niliwaambia hivi, huwa napata source zangu kutoka kwa Wamarekani. Hasa Wamarekani wameniambia hivi, Iran ni nuclear superpower. Kabla sijaichezesha hii source yangu, wengi wanaijua, nataka ujue hichi. Wengi tunaofuatilia masuala ya kimataifa tunajua Israeli anamiliki nuclear, lakini hakuna siku Waisraeli wamekiri kwamba wanamiliki nyuklia. Israeli hajawahi kukubali, hajawahi kukataa kwamba anamiliki nyuklia, na Israeli hakaguliwi. Tuelewane kwa upande wa Israeli, nchi zinazomiliki nyuklia zote zinajulikana, lakini Israeli hayupo. Israeli hayupo kwa sababu hajawahi kukiri wala kukataa, Na Israel akaguliwi. Sasa tuje kwa upande wa Iran. Iran amefata prosesi zote kabisa za kumiliki nyuklia, anakaguliwa kila kitu, yani kafata kila kitu, sikajifanya mjinga maskini ya Mungu. Na yeye hana malengo ya kumiliki nyuklia kama nyuklia, lakini analazimishwa kumiliki nyuklia. Sasa nataka umsikilize, huyu ni mkaguzi wa silaha wa Umoja wa Mataifa UN, na pia alikuwa mwanajeshi wa Marekani, Scott Ritter, akidai hivi, aliwaambia wa Iran, kwa nini mnarutubisha uranium mpaka asilimia 60, asilimia 20 zinatosha? Wakadai hivi, lazima tufikie level ya silaha ya nuclear, nuclear threshold. Lazima tufikie level ya nuclear superpower. Wamesema nuclear threshold. Tafsiri yake nini? Kwa maneno mafupi, mtu asiumize kichwa. Yaani sisi ni watengeneza nyuklia lakini hatuhitaki kuimiliki hiyo nyuklia. Yaani hii sentensi nayo kwenda kukuchezea, tafsiri yake ni kwamba sisi ni wamiliki wa nyuklia lakini hatutaki kuitengeneza hiyo nyuklia tukaimiliki. Nadhani sijui nimeeleweka. Yaani kama muunda magari asiyemiliki gari, yeye anatengeneza magari anayouza au ana ujuzi wa magari lakini hataki kumiliki gari. Sijui niweke hivyo. Hebu msikilize kwanza huyu jamaa.
Matt, I said, why the hell do you have 60% enriched uranium? You don't need it. 20% is the max you need because 20% allows you to create fuel plates for the Tehran research reactor. Why do you need 60%? He said, because we need to be a threshold nuclear power. And I said, you're basically waving a red flag at the bull at this point.
Umeona eh? Manake Iran ana nuclear lakini hataki kuimiliki. Sijui ni tuwekeje hivi? Yaani Iran anakwenda kuwa kama Israeli. Hakuna siku Iran atatuambia ana nuclear au hana nuclear. Yaani lengo la Iran kwa sasa ni kwenda kuwa kama Israeli. Hukubali, ukatai. Wanasema status of ambiguity, ambiguity. Hueleweki, una nuclear huna. Wenye akili kubwa tufunge mjadala. Irani ana nuclear. Wenye akili kubwa tu. Sasa kuna mtu aliniandikia komenti nzuri tu. Naamini huyu mtu kuna wengi wenye akili hizo. Mimi ninavyopata source zangu nawaambia ili tuamshane wa Tanzania na Waswahili, ili tujue dunia inaelekea wapi, itusaidie na sisi kwenye kudai mambo yetu. Kwa sababu source zangu huwa ni nzuri sana, zinakupa ukombozi wa fikra, kwa sababu tumelelewa kwa kudanganywa sana. Huyu jamaa anaitwa Dusideile. Nisome ili nifafanue ili na watu wengine waelewe, kwa sababu tunaelimishana. Bwana, hao sources zako wote ni intelligence officers wa CIA bado. Kazi sasa ni information warfare. Douglas McGregor, Jeffrey Sachs wenye aliharibu Ukraini uchumi 1992. Scott Ritter are all CIA operatives bwana. Amuka. They tell a few truth mixed with a lot of misdirection. The biggest misdirection ni Israel run America. Watu milioni 8, 8 million people cannot control 300 million people. Huyu bwana amekuja na hoja nzuri sana ambayo lazima nitolee ufafanuzi niwasaidie wengi. Kwanza ametaja source zangu zote ambazo wanapata taarifa na ni kweli kabisa. Cha kwanza kabisa ni kweli kabisa. Mara ya kwanza nilikuwa siziamini hizi source kwa sababu ni watu waliodumu serikalini, nilikuwa naona kama wananidanganya. Lakini taratibu kila walichokuwa wanakisema kinatokea. Nitakupa mfano mmoja. Douglas McGregor alisema hivi, Marekani haiwezi kupigana na Urusi kwa sababu kwenye jeshi la Marekani kuna mashoga wengi. Niliona kama ni utani, lakini kipindi hicho anasema hii sentence ni kipindi Joe Biden ni rais. Trump anaingia madarakani anaanza kufukuza mashoga jeshini. Kuna mwingine ataniambia hapana, sio mashoga, ni transgender. Transgender ni nani? Transgender ni shoga mwenye pesa ameamua kukatakata viungo vyake akaingiza viungo anavyovitaka wewe. Maanake huyu transgender angekosa pesa angebaki kuwa shoga. Shoga si mtu alibadilisha anayefanya vitendo vya jinsia nyingine. Kwa sababu kuna watu watanisahi, watani attack. Wewe mbona unatudanganya bana, transgender sio shoga. Shoga tajiri huyu ameamua kukatakata maviungo yake. Mtoto wa Elon Musk angekuwa hana pesa, si angekuwa shoga tu wa kawaida. Lakini kwa sababu baba yake ana pesa, kamzunguka baba yake kachukua pesa kaenda kufanya surgery. Okay. Kwa hiyo bwana, wewe Dusideile uko sahihi. Mara ya kwanza nilikuwa siamini, lakini kila sentence niliyoambiwa na hawa watu ni ukweli. Kwa nini hawa watu wanakuja wazi wanasema ukweli?
Wanalikomboa taifa lao. Ukombozi wa taifa mnaanza kwanza kuukiri ukweli. Trump ameingia madarakani akaanza kucheza yale yale ambayo hao jamaa walikuwa wanasema, toa mashoga jeshini. Anayemfuatilia Trump katika siku za karibuni, ni kitu gani Trump anapenda kujisifu? I built the military. Tafuta hizo sentensi, zipo nyingi sana, kwamba nilitengeneza jeshi kipindi cha uongozi wangu wa kwanza, Joe Biden ameingia akaliharibu, na nimelitengeneza tena. Angalia tulivyoingia Venezuela kwa masaa kadhaa tukamchukua Maduro. Hiyo ndiyo kitu Trump anainadi kwa sasa, kwamba I rebuilt the military, nimetengeneza jeshi liko bora, tumeingia Venezuela, angalia tulivyofanya kazi yetu faster. Kumbuka wenye akili kubwa tunajua Venezuela ni biashara ya Urusi, China na Marekani, wameshauziana, wanazidi kuuziana dunia. Kuna level hawa watu wakubwa watafika, watatugawana hata Afrika. Mimi huwa nawapenda kwa sababu ya method zao akina Urusi, akina Iran, lakini linapokuja kwenye swala la ukombozi wetu lazima sisi tujitambue. Tuna misingi ya kipumbavu tulioachiwa na wakoloni wetu. Maanake kamata kichwa cha nchi unauziwa nchi nzima. Nitawakumbusha Watanzania. Kwa hiyo bwana Dusi Daily, hawa watu ni wa kweli kwa sababu wanaikomboa Marekani. Huwezi kuwa ni Marekani unakubali serikali yako inachukua fedha, wanakuja kupigana vita ambazo yani hakuna connection whatsoever. Wewe unaambiwa tu Saddam Hussein alikuwa tishio la dunia. Kumbe Saddam Hussein, unajua vita Saddam Hussein, ngoja niwatanie watani zangu. Yaani vita zote unazoziona Mashariki ya Kati ni sawasawa na Mpare amekwenda kwa Wasukuma na kuwashawishi Wasukuma kuja kupigana na Wachaga. Ndizo vita zote za Mashariki ya Kati unazoziona. Yaani Mpare yeye kama yeye hawezi kupigana na Wachaga. Wachaga ni wengi. Wachaga ni wengi na wamesambaa. Angalia hii Arabic states, Persian wote hao ni wengi sana. Wayahudi ni wachache. Kwa hiyo njoo kwa Wapare, Wapare sio wengi kama Wachaga. Kwa Mpare anafanyaje? Mpare katoka kaenda kwa Wasukuma, kawatengeneza Wasukuma, Wasukuma wanapigana na Wachaga. Eka hiyo kwenye kichwa chako, ndio vita za Mashariki ya Kati. Sasa Mpare anafanikiwaje kwa shawishi Wasukuma kuja kupigana na Wachaga? Uchumi wa Wasukuma wote umetawaliwa na Wapare. Sasa nirudi kwenye hii kesi ya huyu bwana anasema watu milioni 8 hawawezi kucontrol watu milioni 300. Zamani hata mimi nilikuwa na akili hiyo. Hivi unajua Mo Dewji, Bakhresa na Azania ni watu hatari sana wakiamua kuescalate bei ya chakula Tanzania. Unalijua hilo? Huyu Dusi Daily, are you Kenyan or Tanzanian? Kwa sababu the way you write, ulivyoandika, sijui kama kuna Mtanzania anaandika comment kachanganya changanya hivyo. Maybe huyu jamaa ni Mkenya. Lakini nataka nimpe picha kwenye ubepari ni dunia hatari sana. Yaani hata watu watatu wana control ile Marekani yote kwa sababu ya sheria zilivyoandikwa. Ndani ya Marekani, bana Dusi Daily, kuna kitu kinaitwa bipartisan law. Maanake Israel inavyoingia hakuna wa kumzuia kuchukua anachokitaka. Yaani kuna kitu kinaitwa iPad, AIPAC, sijui jamaa anakijua. Wanasiasa wote walio ndani ya bunge la Marekani pamoja na ikulu wameingizwa na Israel. Kivipi? Wamecontrol siasa, kwa sababu siasa ndio unapata njia ya kumiliki raia wa nchi. Kila siku nakiimba hichi kitu hapa. Angalia aina ya wabunge tulionao bungeni, totally incompetent, wengi sana hawajui dunia inavyoenenda. Naamini ndani ya bunge letu kuna watu hawajui unipolarity, multipolarity, Chinese economic system, Russia economic system, America economic system. Ndani ya bunge letu kuna watu hawakijui hicho kitu. Nyie mnawajua wale watu wameingiaje bungeni? Mfumo mbovu na capitalist system wanapenda watu incompetent, watu ambao hawajui dunia inavyoenenda waende bungeni ili waweze kuiendesha serikali vizuri. Kwa hiyo huyu bwana Dusi Daily kama hajui ni mfumo upi unaotumika watu milioni 8 kuiendesha Marekani nzima ya watu milioni 300, huyu jamaa atakuwa msomi eh? Na kizunguzungu chake kizungu hata akieleweki. Huyu ni msomi ambaye hakuelimika. Kwa hiyo imebidi nijaribu kufafanua na Watanzania wajue pawa ya Mo Dewji, Azania na Bakhresa wanalindwa na sera. Hakuna mtu ambaye hawezi kuwa kama kulima kama wao, hapana, au kuagiza wanavyoviagiza, hapana. Sera ndo za kubadilisha. Kwa hiyo sera za Amerika ndo zimefanikiwa Waisraeli milioni 8 hata less than that kuimiliki Marekani nzima. Wachina wana msemo wao ndani ya Marekani, wanabadilisha chama, hawabadilishi sera. Sisi wa China Hatubadilishi chama, tunabadilisha sera. Na sisi Watanzania tunahitaji nini? Tunahitaji tubadilishe sera, sio chama. Sera ni mpini wa silaha. Sera ni trigger ya bunduki. Sera ndo kile kitufe unachokivuta, bunduki inatoka inamuua adui. So we need to control policy and not a political party. Vyama vya siasa tutaviacha. Sisi hatutakuwa kama China, tutakuwa navyo vyote, hata vingine vizaliwe, lakini we must control the policy of the country as citizen. So far we don't control policy. We ain't stupid, mtu mmoja awe na nguvu hivyo. We sio wajinga, ila sheria za kizungu zinatufanya sisi ni wajinga. Sasa Dusi Daily, I think wewe ni msomi msomi eh? Na hicho kizunguzungu chako sijui umekipata wapi. You sound like Kenyan the way you write this comment, man. You ain't Tanzania. I don't think you are Tanzanian. So kwa Waswahili wengi, ni nchi gani binadamu mmoja ana utajiri mkubwa kama ule? Kwa hiyo Bana Dusi, source zangu hazijawahi kunidanganya hata siku moja tangia nianze kuzifuatilia, na hizi source ndizo zimenifanya nikawa mchambuzi, kwa sababu ukishaanza kuwa mchambuzi kuna picha unaiona. Hakuna mchambuzi mtabiri, ila ukishakuwa mchambuzi kuna picha unaziona tu, unaunganisha, unaona hii kitu inaenda kuenda hivi, hii kitu inaenda na inakuwa hivyo hivyo, kwa sababu unatoka kwenye ile delusion world and you come to the real world, because traditional media zote za zamani zilikuwa zinatujaza ulimwengu wa kusadikika, delusion world. Umeona eh? Kwa hiyo ukijikita kwenye kujua ukweli
ni rahisi kujua kitakachotokea baada ya kitu kingine,
kwa sababu akili yako inakuwa kwenye uhalisia muda wote. Lakini kama uko fixed kwenye ile delusion vya kusadikika sadikika, kwa sababu vyombo vyote, nitakupa mfano mmoja. Vita ya Ukraine ilivyoanza tuliambiwaje? Ni unprovoked, unprovoked. Manake yani media zote za Kiingereza zilikuwa zinatumia msamiati unaitwa unprovoked war. Manake Putin ameanzisha vita ambayo hakuchokozwa, kwa sababu hujui dunia inavyoendeshwa, hatujui masuala ya military, masuala ya maandalizi ya vita yanafanyikaje, kwamba haya wanajeshi 500, wanajeshi 5,000 wa Kimarekani wako Poland wanafanya kazi gani fulani NATO, yani kuna movement, wenye akili kubwa wanajua kabisa kinachokwenda kufanyika ni kitu gani. Kwa hiyo media zenu pendwa zikija zikwambia this is unprovoked, unaona ya jamani, maskini Ukraine anaonewa. Baadaye wanaminyo wanakuja wanasema ah, tulikuwa tunamwandaa Ukraine kuivamia Urusi. Kwa hiyo Dusi Daily, get out of that delusion world you are living, bro. Toka kwenye huo ulimwengu wa kusadikika. I don't think wewe umesoma, are you msomi msomi? Kwa sababu mpaka unajua source wangu vizuri. It's like kuna namna akili yako imetengenezwa haitaki kutoka. You still in the box. You don't want to get out of the box. So you still believe in the traditional media, what they say, everything. You don't get out of those traditional medias and explore the different. Bro, we bado uko kule kule. Watanzania sio watu milioni 8 tu wanaweza wakamiliki Marekani, hata watu 10, watu 10 tu pale Marekani wanamiliki Marekani nzima. Tanzania tunahitaji tuendeshe sera za nchi na sio tu kubadilisha vyama. Vyama tutabaki navyo kama mipira ya miguu, kama hizi timu za mpira wa miguu. Unapita sehemu unaambiwa hapa ni CCM complex. What? CCM wanamiliki a lot of yani vitu kibao. Yani kuna sehemu fedha inakusanywa inakwenda kwenye mfuko unaitwa CCM. Alafu hiyo sehemu watu ni maskini kupindukia, miundombinu ni mibovu, lakini fedha zinakwenda kwa individual anaitwa CCM. Tunabadilishaje kama sio sera? Sisi sio wajinga, bali sheria za mkoloni zinatulazimisha sisi ni wajinga. Tuelimike, tusiwe wasomi.